Baba mwema, mfalme wa amani, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Ni kipindi kizuri kile ambacho tunahitaji kujifunza ukuu wako. Uwe pamoja nasi, maneno yako yakaweze kuwasaidia watu wako ili tutengeneze maisha yetu ya sasa na yale yajayo. Tunaomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Amina.
Jifunza kwa njia ile ya kuzungumza, kuongea huku tukipeana na maneno.
Ndio.
Kichwa chetu cha habari kwa mada yetu ambayo tutazungumza kwa siku ya leo inazungumzia kwamba misingi ya familia nzuri. Kwa hiyo ili mara nyingi tunapenda kurudia habari mara kwa mara ya familia na watu wanashindwa labda kuelewa kwa nini tunajikita kwenye habari ya familia.
Ndio.
Lakini tunapenda kuzungumzia familia kwa sababu bila familia hakuna mafanikio.
Ni kweli.
Si ndio?
Kabisa.
Yaani kila kitu msingi wake ni
Ni familia.
Ni katika familia.
familia. Hivyo msingi mzuri wa maisha ya nchi, ya kanisa na kutengamaa kwa jamii vinategemea sana familia. Ndio maana hata tukisoma katika Biblia, tukiangalia hata watu wa Mungu wengi walijali swala la familia. Na Mungu mwenyewe alipomaliza kuiumba dunia aliona haiwezi kutengamaa na kuwa nzuri, viumbe wote wakiwemo, lakini bila mtu.
Mm.
Na huyu mtu alimuona kwamba naye hafai kama tabaki kuwa yeye peke yake.
Mm.
Ndio maana katika kitabu cha Mwanzo tusomee Mwanzo 1:26 panasemaje? Neno la Mungu linasemaje?
Mwanzo 1:29, neno la Mungu linasema, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Ndio. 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 Sawa sawa. Mungu aliona kwamba ni lazima viumbe vyote walikuwa wazuri, lakini wasingeweza kujiongoza
Ndio.
Mm.
wala kujitawala. Hakuna maendeleo duniani bila familia.
Ndio.
Mm.
Na ikumbukwe kwamba familia ilipokuwa mbaya, dunia yote iliharibika.
Ndio.
Mm.
Na dunia yote ilipokuwa bado nzuri, kila kitu kilikuwa salama. Na uzingatie mambo yafuatayo kwamba Adamu na Eva walipokosea, familia yao, yani nyumba yao ikaharibika. Wanyama walianza kulaluana.
Ndio.
Majani ya miti yalianza kudondoka. Mvua zilianza kunyesha na kuharibu. Jua liliwaka likaharibu kila kitu. Kumbe familia ikiharibika ni vitu vingi sana vitaharibika. Labda nitoe mifano michache ndipo tuanze. Hii ilikuwa ni utangulizi, lakini ndipo tuanze kipengele cha kwanza, lakini nikiwa nimeeleza kwanza hiki.
Ndio.
Hata katika familia za kawaida wakigombana au wakivurugana baba na mama, utashangaa watoto wataharibika, mali itaharibika.
Ndio. Kabisa.
Hata kama walikuwa na mali na duka, wataanza kuuza, gari zitaharibika, watoto wataanza kuvurugika, wataanza kutawanyika, nyumba itaanza kuwa chafu, kila kitu utashindwa kuelewa kimeenda wapi.
Ndio.
Lakini ukifika katika nyumba nzuri yenye kuelewana, utakuta msingi mzuri. Ndio maana nyumba ya kwanza ya Eden ilipoharibika tu, kifo kiliingia. Wanyama wengine wakawa wakali, wengine wakaanza kulaluana, mwanadamu akaanza kuchinja wanyama, watu wenyewe wakaanza kuuana, kila kitu kikawa kibaya. Ndio maana hata watu wa Mungu wa enzi zote walizingatia, na Mungu alipoenda kumpatia Adamu mwanamke hakwenda kumtafutia kwingine au kuchimba udongo mwingine ili amfinyange mke amlete. Alitoa katika ubavu wake. Ilikuwa na maana gani? Si kuwa, hebu tusomee katika kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 2 fungu la 18.
Sura ya 2 fungu la 18 anasema, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Si vema mtu huyu awe nani?
Awe peke yake.
Peke yake.
Nitamfanyia nani?
Msaidizi wa
Msaidizi.
Lakini wakufanyaje?
kufanana naye. Wa kufanana naye.
Hivi ni sura? Ni sura za kufanana?
Hapana. Hapana.
Ndio kwamba na sura nayo, masikio ni yale yale, macho ni yale yale, na pua zinafanana, si ndio? Lakini si urembo na sura ile inayoonekana, bali ni mtu ambaye angekuwa Kitu kifuatacho kwa Adamu. Nitavieleza vitu kama vitatu, lakini tuanze na hapo kwamba Adamu angekaa Edeni akiwa hana mtu mwenzake, furaha yake ingekuwa nusu.
Sawa.
Kwani angeweza kuongea na wale wanyama?
Hapana.
Hapana.
Angewezaje kusema kitu hiki? Hata unapokula chakula unahitaji mtu wa kusema kwamba I say leo hiki chakula ni kitamu, si ndio?
Ni kitamu, ndio.
Hata kama ni kucheka. Adamu, Mungu alikuwa anamuondoa kwanza katika upweke. Pili, alikuwa anahitaji mtu wa kumpenda na wa kupendwa. Tatu, mtu aliumbwa ili aishi katika jamii na kutengeneza familia ya baadaye, ili waelewane katika mipango, wafarijiane, waimarishane, kila mmoja awe jibu la mahitaji ya mwenzake.
Sawa sawa.
Hiyo ndio ilikuwa ni lengo la nini? La familia. Huu upendo ambao ulikuwa watu kama wanasema kwamba unajua wanafanana, ni kwa sababu wakielewana utakuta kwamba kwa kuwa wanapanga kila wakati pamoja, wanaongea kila wakati pamoja, mipango yao inafanana, utakuta tayari wanataka kufanana kwa sababu mwelekeo wao unafanana.
Ni mmoja.
Kwa hiyo ndio maana hata Ibrahimu alipohitaji kuelekeza mtoto wake aoe, alizingatia hayo mambo sana, akamwagiza mtumishi wake. Lakini kabla sijafika huko nitasoma kwamba sifa ni kitu cha kuangaliwa. Tuangalizie Mwanzo 24 fungu la kwanza. Tuanze na kipengele cha kwanza kinachosema umakini katika kumposa mke. Ninaanza hicho kwanza.
Mwanzo 24 fungu la kwanza.
Ehe.
Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote.
Ehe. Ehe.
Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali uutie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Mungu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa kati yao.
Mhm. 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 Asante, tulia kwanza hapo.
Ndio.
Ibrahimu aliogopa Wakanaani, japo kuwa walikuwa ni majirani.
Ndio.
Kwa nini aliogopa hivyo? Ibrahimu alikuwa ni mcha Mungu. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 fungu la 3 na kuendelea, neno la Mungu linaonyesha kwamba mwanamke ana nafasi ya kumbadilisha mwanaume.
Ndio.
Tuko pamoja?
Kabisa.
Ndio.
Yaani ana uwezo wa kukubadilisha kama mtapendana. Unajua mtu mnayependana ana uwezo wa kukuconvince. Au?
Ndio.
Kabisa.
Wakati mwingine ya familia zingine unaona watu wakiwa na wivu, labda fulana anakubaliana na anapendana na mke wake, wanasema kwamba ile la wanaume na lenyewe linatawaliwa na mke wake. Kumbe shida si kwamba anamtawala, shida ni kwamba wanafanyaje?
Ndio. Wanaelewana.
Wanaelewana. Ibrahimu alijua mvuto wa mwanamke mbaya, kwamba mwanamke mbaya ana uwezo wa kuharibu mwanaume.
Kabisa.
Mfano, tukisoma kitabu cha Mwanzo, Rutu alikuwa na mke, japo hatujui jina la mke wa Rutu, lakini tunaambiwa kwamba alikuwa mwanamke mkorofi.
Kabisa.
Alihusika sana kumtenganisha Ibrahimu na Rutu. Na alifanya kazi kubwa sana ya kufanya hizi familia nzuri zenye kupendana ambazo Ibrahimu alikuwa amemlea Rutu, huyu mwanamke mbaya alihusika sana kuwatenganisha.
Kuweka mafarakano.
Aliweka mafarakano. Na si hicho tu, Ibrahimu alikuwa na uzoefu kwamba katikati ya Hajiri, Ishmaeli mtoto wa Hajiri, wake zake walihusika kumtenganisha na baba yake. Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba japo nilipata mtoto kwa shida, mtoto wangu wa kwanza Ishmaeli kwa kimwili, licha ya ahadi.
Ndio. Ndio.
Kwa ahadi mtoto wa Mungu ni Isaka, lakini kwa kimwili mtoto wa kuzaliwa na mwili wa Ibrahimu ni nani? Ni Ishmaeli.
Ishmaeli.
Sasa huyu Ishmaeli, wanawake wabaya walisababisha tengane na baba yake. Mzee akabaki bado ni mpweke, akabaki bila kuwa na furaha ya mzazi kwa sababu ya wanawake.
Ya mtoto.
Unaona? Hiki kilimfanya Ibrahimu awe na hofu. Sema kwamba kwa taarifa nilionayo kuhusiana na mke wa Rutu, kwa taarifa nilionayo na uzoefu nilionao kwa mke wa nani, wanawake wa Ishmaeli,
Wake wa Ishmaeli.
Waishmaeli
Ndio.
basi na huyu naye ninatakiwa niwe makini sana.
ni kweli.
Alikuwa makini. Ndio maana amemwambia wanawake wa Kanaani, Tafadhali sana mabinti wa hapa. Shida ya dunia ya leo, shida ya dunia ya leo, vijana wanakutania barabarani wanaoana. Alafu jambo la ajabu, ningependa wasikilizaji wetu hata watakapopiga simu ili nalo waje waliongelee kabisa. Hivi hebu fikiria, kijana anakutana na binti, wanaishi, wanaoa, sorry, wanaishi, wanazaa, mwaka unaisha, miaka miwili inaisha, mwaka wa tatu eti tutaenda kuwaambia wazazi. Mnawaambia nini?
Wanasema twende ukapajue kwetu.
Tukapajue kwetu, ujitambulishe. Habari na tahadhari hapo wataziokokaje?
Ukajitambulishe. Hapana.
Kwa sababu Ibrahima ametaja taarifa na sifa kabla ya kuoa. Lakini huyu yeye anaenda kuonekana, anaenda kujitambulisha kwa wazazi wakiwa wamezaa, na kama hawawezani ndo wanasema mimi sitaki. Sitaki twende kwa wazazi. Si ndio? Lakini kwa nini Mungu hapendi ndoa ya namna hiyo? Mungu haitambui. Na ni makosa, na wachungaji wanaofungisha hizo ndoa nao wanakosea. Kijana akiwa bado hajamjua binti, binti kabla hajamjua mume, ndicho kipindi cha kwenda kuwaambia wazazi na kuambizana kwamba wanapendana. Kwa sababu vurugu zikija, kuna maneno ya kuumizana wakisema kwamba kwani hatukukutania barabarani? Kwa hiyo ninajuaje huko nyuma ulikuwa hauna wengine? Ndio maana unakuta hata wapendani wanakaguana masimu kila dakika. Message ikiingia hapo wanalia. Ukisoma Biblia sifa ziliendelea kutajwa pale ni nyingi sana.
Ndio.
Labda nizisome alafu niruhusu mwenzangu naye azungumze misingi mingine inayohusu mume. Lakini mwanaume, hebu tusomee katika kitabu cha Methali 21 fungu la 9, Methali 18 fungu la 22 tafadhali.
Mithali 18:22 anasema apataye mke apata kitu chema.
Ndio, ndio. Aha, kumbe kupata mke ni kupata kitu kigani?
Chema.
Chema.
Kitu chema.
Na
Hakuna mali ya duniani inayoweza kulinganishwa na mwanamke.
Amina.
Kweli?
Sema, hey, hakipo. Methali 30 fungu la 10 nasema kwamba anazidi na marijani, hata marumaru, madini yote ya duniani, mke mwema anayazidi. Kwa sababu mwanamke mzuri ni msingi wa maendeleo. Hebu soma Methali na fungu la 19 na fungu Methali 21 fungu la 9 na la 19.
21:9 anasema ni afadhali kukaa katika pembe ya dalini kuliko katika nyumba pamoja na mwanamke mgomvi.
Na 19. Alafu
Na fungu la 19 anasema ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika
19. Ukae jangwani kabisa ambako hakuna mvua, hakuna mvua wala umande.
kuliko na mwanamke mgomvi mchokozi.
Unaona kwamba kwani mwanamke mbaya muone kwamba ni baraka? Ni hatari sana.
Kabisa.
Ndiyo.
Hebu ili usiangukie huyu mwanamke, kuangukia mwanamke wa namna hii ni kuangukia hasara. Ni kuangukia hasara. Sasa maswali haya lazima ujiulize. Sifa alizoangalia mtumishi wa Ibrahimu ni binti mpenda watu. Hicho ni kwanza, kwa sababu hautakuwa na nyumba ambayo watu hawatembelei.
Ni kweli.
Binti muwajibikaji asiyekumbushwa limpasalo kulifanya. Tuko pamoja?
Ndio.
Ambaye anawajibika, anafanya kazi, anahudumu bila kukumbushwa. Binti mcha Mungu ambaye anapenda ibada, kwa sababu ibada nayo ni msingi wa maendeleo. Binti mchapakazi. Lakini pia kijana anapaswa kujiuliza, kutulia na kuwa na kutilia maanani maswali kama sita yafuatayo. La kwanza, je, huyu mwenzangu ataweza kufanya sehemu yake katika kubeba mzigo wa maisha au atakuwa tegemezi tu? Hilo ni swali la kwanza. Hapa hamjaoana. Je, huyu ataleta furaha nyumbani? Tuko pamoja?
Ndiyo.
Utauliza tabia yake, utajua ya wazazi wake, utajua adabu yake kabla ya kitu kingine.
Ndio.
Namba tatu, je, ana mazoea ya kutunza akiba au nikimuoa atatapanya mali yote kwa urembo wake? Yaani anataka aingie kwenye saluni ya 200,000 wakati kipato cha mwanaume ni 50,000 kwa mwezi, na wanaishi nyumba ya kupanga.
Ndio. Au akapange nyumba ya 300,000, 400,000.
Wakati kipato ni nani? Ni laki hizo hizo. Ndo mpange hapo.
Alafu mtaishije? Mtakula nini? Watoto wataishi namna gani? Na wageni mtawasaidiaje? Je, kwa sasa ana chochote anachotegemea? Kuangalia kwamba kweli anafanya kazi au hajui. Wanaume wengine hawataki wake zao wafanye kazi, lakini mwanamke mzuri ni mchapakazi. Namba 5, je, atakuwa mvumilivu na mstahimilivu? Kwa sababu maisha ya nyumbani siku zote jua haliwaki, zipo siku za mvua.
Kweli.
Maisha yanakuwa magumu, hali inakuwa mbaya.
Kweli kabisa.
Angalia kwamba ni mstahimilivu. Wewe si malaika, ni mwanadamu.
Ndio.
Na mtu ana watu wengi nyuma yake. Namba 6 ambayo ni ya mwisho. Je, atawapenda mama na baba yangu? Angalia, kwa sababu wazazi wako ni damu yako, walikulea, walikuzaa. Ukileta mwanamke ambaye kila siku anataka kuuliza, mimi sitaki baba yako aniingilie. Ni kweli wazazi waume na wanawake wakati mwingine wanahusika kubomoa nyumba za watoto wao.
Ndio.
Kupenda kuuliza, mmekula nini? Anakupenda hivi, anakupikia vizuri. Mbona ulikuwa unapenda ugali wa nini wa mlenda, siku hizi anakupikia. Hizo habari wakina mama na wakina baba msio mnauliza. Lakini pia watoto hawatakiwi kuwatenga wazazi wao kwa sababu bado wanahitaji msaada wenu. Muwalinde, muwapende. Au nikisha muoa atajitahidi kunitenga na wazazi? Haya maswali yajiulize. Na hivyo wazazi badala ya kupata msichana anayempenda watapoteza na kijana aliyekuwa naye tayari, waliyekuwa naye tayari. Haya ni maswali ya kijana.
Ndio.
Kwa hiyo nilimezungumzia upande wa mwanaume.
Ndio.
Lakini wanawake nao si watu wa kubebwa na mkumbo. Tusikilize mwenzetu atazungumza habari gani.
Asante sana. Kweli kama ndugu alivyosema, mambo ya familia yanatakiwa kuchukuliwa kwa umakini mkubwa.
Ndio.
Kwa sababu hapa duniani familia nzuri yenye furaha, familia yenye maelewano, familia yenye furaha, hiyo ndiyo maonjo ya mbingu hapa duniani. Lakini kwa upande mwingine pia familia yenye ugomvi, kusiko na amani, yani hiyo ni muiba mchungu maishani. Ndiyo maana kama tunavyojifunza misingi ya familia inayopendeza, msingi wa kwanza alivyotuambia ndugu ni umakini kwa kumtafuta mume au mke mtakayeoana.
Ndio.
Kwa hiyo jambo hilo linatakiwa lichukuliwe kwa umakini mkubwa. Msichana naye sio kwamba akubali kijana tu. Sio kwamba kila kijana naye kwambia ukubali. Kuna maswali msichana anayotakiwa kuuliza na kuyafanyia utafiti kabla ya kukubali.
Kuuliza. Ndio.
Swali la kwanza ni hili. Anapaswa kujiuliza, je, huyu kijana ni muungwana? Swali la pili, historia yake ikoje?
Ndio.
Pengine anakuja kukuchumbia muoane, lakini ana watoto 6 mitaani.
Na kila mtoto na mama yake.
Na kila mtoto na mama yake. Kwa hiyo sio kwamba ukubali tu.
Ndio.
Unapaswa kujiuliza historia yake ikoje.
Sawa.
Ndio.
Alafu ukishajua historia yake itakusaidia kama wewe msichana kujibu la au kujibu ndio. Baada ya kuwa umefuatilia historia yake. Swali la tatu, je, maisha yake ni masafi? Si kuna pengine vijana, wasichana wengine amewapatia mimba huko na kukana mimba. Huwaga linatokea.
Ndio.
Ajiulize huyu binti kabla kwa huyu kijana naye kuja kumoposa, waoane, wafunge pete ya maisha. Ajiulize, je, maisha yake ni masafi? Swali la tatu, kama tulivyosema, ili kuepuka machungu na shida zinazo na majuto katika ndoa, msichana pia hapaswi kukubali kubali tu.
Sawa, basi.
Swali jingine ambalo anapaswa kujiuliza kabla ya kukubali ni hili: je, upendo anaonionyesha ni wa uhakika au ni tamaa tu? Swali jingine, je, tabia zake zitanipatia maisha yenye furaha kama nikisha uwana naye? Swali jingine, je, ataendelea kunipenda baada ya upya wa ndoa? Maswali hayo yanatakiwa kutiliwa mkazo kabla ya kuamua kukubali au kukataa. Swali la saba, je, ataheshimu haki yangu katika nyumba au atataka dhamiri yangu ipotelee katika dhamiri yake?
Nifanye na niishi apendavyo yeye? Swali la 8, je, mume huyo anamcha Mungu? Kama hamuchi Mungu, ataheshimu mawazo yangu? Swali la 9, je, mpenzi wangu huu ana mama yake? Kama naye anamsaidia vipi? Na kama hamsaidii mama mzazi, atanisaidia mimi? Swali la 10, je, mume huu atanivumilia? Atavumilia mapungufu na makosa yangu, au atakuwa ni wa kunikosoa na kunisimanga kila wakati? Hayo ndiyo maswali ya msingi kila msichana anayotakiwa kuyafikiria na kuyatafutia majibu kabla ya kukubali kuolewa. Basi tunapoendelea, kabla tujaingia kipengele kingine cha tiba, kuna msingi mwingine katika mafanikio ya ndoa yenye mafanikio yenye furaha, na huo ni uhuru wa familia. Kama alivyokuwa amezungumzia ndugu yetu, hiki kinachotajwa kuwa ni uhuru wa familia kinazungumziwa katika mafungu ya Biblia yafuatayo. Tusomee kitabu. Kuna agizo Mungu alimpatia mwanaume kila baada ya kuoa na alilomwagiza mwanamke anapokuwa ameolewa.
Ndio.
Tusomee Mwanzo 2:24, alafu kisha utusomee Zaburi 45 fungu la 10 haraka haraka.
Mwanzo 2:24 anasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
40 fungu la 5, 45 fungu la 10 Zaburi.
Zaburi
Haraka haraka tufate kuelezea nini maana yake.
45 fungu la 10 anasema, sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako.
Ubarikiwe. Mtu anapooa, ndika anasema mtu atamwacha baba na mama aambatane na mke wake siku zote.
Ndio.
Hii inamaanisha ya kwamba wewe mwanaume kama umekwisha oa, sio kwamba sheria zitakazokuwa tena zinaongoza familia yako zitoke kwa baba au mama, zitoke kwenu.
Ndio.
Hiyo ndiyo maana ya kumwacha baba na mama uambatane na mke wako siku zote.
Ndio.
Alafu na binti hivyo hivyo anaambia, sikia we binti, utege sikio, usahau watu wako na nyumba ya baba yako.
Watu wako na nyumba ya baba yako.
Sio kwamba yatakayokuwa yakitokea katika familia yako we msichana, huo unapelekea mama, huo unapelekea kaka, huo unapelekea anti, huo unapelekea mama mdogo. Hapana kabisa. Hiyo ndiyo maana ya mafungu haya ya Biblia.
Ndio.
Familia inapokuwa katika mazingira hayo inakuwa na uhuru. Mnaamua mnachokifanya, mnaamua mwelekeo, na migogoro inapotokea mnaisuluhisha kati yenu wawili, na hiyo ndiyo siri ni msingi wa maana katika mafanikio familia. Na hili likipuuziwa, bali machungu yatakuwa yamefunguliwa milango kuingia katika familia. Kwa mujibu wa maandiko hayo, mwanaume au mwanamke hakuna anayestahili kuleta maagizo ya wazazi kutawala nyumbani kwao.
Ni kweli.
Hilo halitakiwi, wala kupeleka taarifa za matatizo ya familia yenu huko uzazini. Maandiko anasema ya kwamba mke hapaswi kuwa na siri asizozijua mume wake na kuwaelezea watu wengine, na mwanaume vivyo hivyo hapaswi kuwa na siri asizozijua mke wake na kuwaelezea watu wengine.
Lakini wengine unakuta wanasema habari za waume zao au za wake zao hata kwenye gari, kwenye basi,
Hata kwenye gari, kwenye saluni wanatengeneza nywele, yani wanakuwa topic ya mazungumzo ni mume wake
Au mke wake.
Unaona? Kwa hiyo watu ukiona mtu ameshalewa makosa ya mwenzie, unajua vitabu vinatuambia kwamba yani moyo wa mmoja katika wanandoa unatakiwa kuwa kaburi la kuzika makosa.
Ni kweli.
Sio unaenda unayaimba mpaka unayaimba barabarani na watu wasio wajua hata wajui mke wako, unakuta wanajua hata hizo taarifa. Hilo ni kosa kubwa sana.
Ndio.
Hapo mwalimu, ulikuwa unaongea kuhusu amfahamu mwanaume, historia yake.
Kabisa.
Zamani tunaambiwa kwamba wazazi wetu walikuwa Wanatufuatilia kwanza. Huyu ni familia kutoka familia gani?
Ni kweli.
Ukoo fulani. Aha, yule ukoo ule, familia ile wana tabia ya kupiga wanawake, wana tabia ya kufanya hivi na hivi, wakorofi, kaka yake alishafungwa jela, fulani alishafanya hivi, kwa hiyo mtoto wetu pale hatukushauri uingie kwenye ile familia.
Ndiyo. Kweli kabisa.
Lakini siku hizi mtoto ndo anayempeleka mwanaume na kumwambia wazazi wangu, mwanaume wangu huyu au mwanamke wangu huyu hapa,
bila wao kuchangia katika shughuli za kumpata.
Na wala hawataki ushauri.
Na wazazi sasa siku hizi ukiuliza na kuambia huwezi kumpangia mtu sasa hivi. Sasa labda huo utamaduni unachangia hiyo mikwaruzano kuwepo sasa baada ya watu kuanza kuishi.
Kweli kabisa. Unajua ule utamaduni ulikuwa umejenga kwa kichwa kwa wazazi na kichwa kwa Mungu pia. Lakini kwa sasa ikadi utamaduni huvyo unavyotupiliwa mbali, ndivyo malango yanavyofunguliwa kwa ajili ya shida kubwa kuingilia katika familia. Maana unajua kama wewe binti anapopenda na kijana anapopenda, kijana naona tu ni mweupe, alafu na msichana naona huyu jamaa ni mzuri tu. Lakini haya maswali tuliyoyataja hapa hana nafasi ya kujiuliza juu ya mambo hayo. Kwenda kufika nyumbani anaona analetewa watoto 6. Analetewa
Na si hivyo tu. Sasa mara nyingi sana wazazi, labda niwatetee kidogo, na ni maandiko, ni kwa sababu vijana wa siku hizi unakuta ndio wazazi, watoto wa zamani walikuwa wanategemea wazazi.
Ndio.
Sasa vijana wa sasa hivi wana hela zao, wana mali yao, wana elimu yao. Na sasa akipata kazi hataki mzazi ampangie. Ni kweli hata zamani hawakuwapangia, lakini walikuwa washauri. Tunachoomba vijana ni kwamba wakumbuke kuomba ushauri sehemu mbili. Kwanza, ushauri namba 1 ni katika maandiko matakatifu. Ushauri namba 2 ni kuomba ushauri wazazi. Kama huna wazazi hutakosa watu wengine wenye hekima. Lakini kukutana na mtu unavutwa na urembo peke yake. Biblia inazungumza wazi kwamba mwanamke mrembo lakini asiyekuwa na tabia nzuri ni kama pete iliyowekwa kwenye pua la nguruwe. Unaona? Hicho ni kitabu cha Methali. Kwa hiyo urembo tunauona barabarani, mtu ameoga na amevaa nguo zilizofuliwa, zimepigwa perfume. Lakini ukumbuke kwamba mnaenda kuishi ndani, kule kupunguza sauti, kumeza maneno, mkishaoana atatoa makucha yote. Hata kama ni kijana, hata kama ni nani, ataonekana alivyo. Kwa hiyo angalia tabia vizuri mno.
Ni kweli.
Sasa siku hizi wanasema kwamba kama hauna chapaa ni mtihani na wenyewe.
Na shida ndo hiyo.
Na ndio maana labda unakuta mwanamke anaingia sehemu ambayo baadaye anapata shida, lakini anavumilia kwa sababu ya chapaa. Akitaka hiki kipo, akitaka kwenda saluni wigi la 100,000 hiyo hapo, akitaka hivi. Sasa baadaye unakuwa kama ni mateso ndani ya ndoa, lakini anavumilia ile kitu. Labda hiyo pia inachangia.
Kweli hili inachangia. Unajua siku hizi katika ndoa watu tunapenda vitu kuliko amani. Hata imefika wakati mwingine watu wanapenda vitu kuliko nafsi zao.
Na huko ni msingi mbaya wa kuoa.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu
ina maana vile vitu vitakavyoisha, ile mali itakapoisha atakukimbia.
Hata isipoisha unyanyasaji wenyewe. Si ndio? Kukosa amani. Unajua Biblia inatuonyesha mifano ambayo ni mibaya ya kuoa vibaya. Ni kuoa kwa kufuata mali. Ni kuoa au kuolewa kwa kufuata mali, kwa kufuata urembo, kwa kufuata cheo. Hivyo ni vitu vinavyoisha. Si ndio? Na mwenye navyo anaweza kuvitumia kwa kukunyanyasa.
Kwa kweli.
Na kuna lingine ambalo ni la mwisho ili tuzungumze na habari ya dawa kidogo, ni kwamba ni kujua kufumbia makosa macho, hilo tumeshalisema. Lakini ni kushauriana kabla ya kufanya maamuzi yoyote. Katika familia nyingi watu hawashauriani, hawataki kukaa. Na mara nyingi sana watu watusikie vizuri, ndoa nyingi zinabomoka kwa sababu na msingi waliouweka ulikuwa mbaya.
Ni kweli.
Ulikuwa mbaya kabisa. Na unakuta baadaye wanasema jamani, mtufundishe masomo, familia za sasa hivi zinabomoka, lakini kumbe zilikuwa hazina msingi. Na majaribu yanapokuja wanashindwa kuelewa, hawako tayari kuvumiliana. Lakini pia lazima washirikiane maamuzi katika kulea.
Wengine kabisa unakuta unaazibu mwingine anakufokea. Ukipanga msomeshe mtoto shule hii, mwingine naye anasema mtoto wangu sitaki asome pale.
Mbona fulani wanao wanasoma shule fulani?
Ukikosoa mtoto mwingine anamutetea hapo hapo. Wengine wanagombana na kufokeana na kutangaziana makosa mbele ya watoto. Huko ni kuharibu.
Sawa.
Basi tuzungumze kidogo kuhusu afya, lafu tuje tuwapokee na wenzetu wenye kuwa na maoni yao kuhusu hiki kipindi.
Ndiyo.
Leo tumepanga tuzungumzie kuhusu ubongo. Kuhusu ubongo.
Ndio.
Watu kwa kweli wamechoka. Na watu wana mizigo mingi kwenye vichwa vyao.
Kabisa.
Na kuna ugonjwa ambao upo sasa hivi unashamili wa kupungua ukubwa wa ubongo. Ubongo unaenda unasinyaa. Na watu hawajue kwamba huo ni ugonjwa. Lakini ni ugonjwa ambao unaendelea kuitesa dunia, na mara nyingi wengine wanajua kwamba ni ugonjwa wa wazee, kwamba labda ukizeeka lazima hilo liwepo. Hapana, sio lazima liwepo, ni ugonjwa. Tuko pamoja.
Ndio.
Lakini pia kuna vijana nao wanakuwa na hilo tatizo. Na dalili za hiki kitu napenda niziseme tu kidogo. Watu wajue kwamba zipo dalili za kuonyesha kwamba ubongo upo katika hatari, ubongo wa mtu kwamba upo katika hatari. Tukisoma hapa anasema kwamba cha kwanza kabisa ni kusahau habari ulizokuwa, hiyo ni yani habari, umeambiwa habari fulani unazisahau. Hiyo ni dalili mbaya. Pili ni kusahau yale uliyokuwa unayajua. Nitasema vitu kama saba hivi.
Ndio.
Kitu cha tatu ni kusahau majina ya watu hata kama ulikuwa unawafahamu. Jambo la nne ni kusahau sehemu uliyokuwa unaijua au kupotea njia. Namba tano ni kushindwa kuwa makini. Tuko pamoja?
Ndio.
Ehe, na kusamini vitu. Namba sita ni kubadilika katika mwenendo wa mtu. Unaona tabia yake, kama alikuwa mtu muungwana, unashangaa tayari amekuwa mkali.
Ni kweli.
Ndio.
Unashangaa kama alikuwa ni mtu wa kujua kukemea mambo, sasa hivi anakubali kila kitu.
Ndio.
Hana maamuzi yoyote. Kumbe unasema kumbe siku hizi ni mtu mzuri, amekuwa Mkristo. Hakuna cha Ukristo, ni mgonjwa.
Kumbe anaumwa.
Ni mgonjwa tayari. Namba saba ni kuchelewa katika vitu ambavyo alikuwa anatakiwa aviamue, avimalize, avifanye, lakini unakuta kitu anakuwa slow sana. Anakuwa slow, mzembe, anajivuta katika jambo alafu kupuuzia wajibu. Kupuuzia wajibu, naona wajibu hata kama wajibu ulikuwa unamhusu ana bwana bila kujali kwamba mambo haya yakiharibika itakuwaje.
Ndio.
Kwa hiyo yapo mambo ambayo yanaweza kusaidia katika hali hii. Tuko pamoja?
Ndio.
Vitu ambavyo vinaweza kusaidia katika hali hii kwa kukabiliana na hili jambo, kwanza kabisa ni mchele ule wa kahawia, ni mtama, ni ulezi,
Mtama mwekundu.
mtama mwekundu na ngano.
Sawa sawa.
Hivi unaweza ukachanganya ukatengeneza ugali au ukavila au ukavipika. Ni kitu kizuri cha kusaidia ubongo. Nataka niwaambie wale ambao wanasikia kichwa kinauma, ubongo umechoka, wana hali mbaya, unaweza kuchukua avocado moja, unachukua uji wa ulezi, unaweka kijiko kimoja cha blueberry, cha blueberry, lakini ni kwa hao wagonjwa.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hao wagonjwa unakula parachichi, unakunywa huo uji ambao umewekea kijiko kimoja cha blueberry na kijiko kimoja cha asali mbichi.
Cha asali. Sawa.
Hiyo ukiifanya kwa muda wa siku 7 na kunywa maji ya uvuguvugu yaliyokamuliwa limau na kuwekewa asali siku 21, ni mojawapo ya tiba nzuri sana.
Amen.
Labda kwa kumalizia, niseme kingine cha mwisho kabisa, kuna chai nyingine inayoweza kuwasaidia watu wa namna hii, ni mint. Mint ukienda kwenye soko la mboga, iwe Kariakoo iwe wapi, kwenye soko la mboga mboga ukiuliza mint, wale watakuonyesha.
Ndio.
Chukua majani ya minti, chukua thyme, chukua korianda, changanya pamoja, alafu unywe chai hiyo. Ni nzuri sana kwa kuimarisha ubongo. Mungu awabariki sana.